Habari, kwa majina naitwa Mwanamisi kutoka ForumCC. Karibu katika siku ya leo, tuna mkutano wetu ambao unaongozwa na ForumCC ukishirikiana na wadau mbalimbali. Mkutano huu ni majadiliano juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Inahusisha wakulima, wafugaji, watoto na vijana.
Kwa majina naitwa Abraham Adabet Shirima, mimi ni mkurugenzi wa NGO ya WSF Worth Things Foundation, na nashukuru kwa nafasi ya ForumCC kutualika sisi kama Civil Societies Organization kuparticipate kwenye symposium ya mwaka huu. Kutokana na mimi kuwepo hapa na kuelewa tulichofundishwa katika symposium hii, mimi naona usawa unabidi uwepo hasa kwa level ya familia, hasa kwa mtoto wa kike na mwanamke, kwa maana ya kwamba nao pia wapewe nafasi ya kushiriki moja kwa moja kwenye matukio kama haya, kwa maana wao ndio wanakaa nyumbani, wao ndio wanajua mazingira ya nyumbani yalivyo. Lakini elimu hii tukianzia kwa level ya watoto wa kike ambao ni wasichana wadogo ambao baadaye watakuja kuwa wanawake, itatusaidia haswa kulisisha taarifa hizi na ulinzi wa mazingira utakuwa mzuri zaidi. Kwa ushauri wangu, tungependelea kampeni kama hizi, initiatives kama hizi zifanywe hasa kwa makundi mbalimbali ya jamii, zifanywe kwenye mashuleni, shule za msingi, watoto wafahamu kuhusu swala zima la climate change na madhara yake, lakini pia wafahamu jinsi ya kulinda mazingira, kuzuia haya mambo yote kutokea. Lakini pia midahalo kama hii ifanyike hata kwenye maeneo ya masoko ambapo watu wengi wanakuwepo, ili watu wengi wafahamu na wajue kwamba shughuli zetu kwa namna moja au nyingine zinaathiri moja kwa moja mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kwa majina naitwa Zura Ahmad, ni co-founder na project manager wa The Women Recycling Foundation, and niko hapa kwa siku mbili tangu jana na leo. Tumeshiriki mdahalo huu wa kuweza kujua kwa namna gani tunaweza unlock potential za watu wa jamii ya chini, ikihusisha wakulima, wafugaji, wavuvi, lakini pia vijana, kwa namna gani wanaweza wakatumia fursa za kuweza kuhimili mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia uhusishwaji wa private sectors kuweza kuona kwa namna gani engage kutoa fursa, lakini pia kuona kwa namna gani wanaweza wakashirikiana na wadau mbalimbali katika kukabiliana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi ikiwemo mabadiliko ya tabia ya nchi na namna ambavyo yanaathiri jamii za chini kabisa na hatua ambazo tayari wameshazichukua katika kukabiliana na mabadiliko hayo ya tabia ya nchi, na namna ambavyo wanataka wadau, serikali iweze kusapoti katika namna ambavyo sasa wanaweza wakahimili hayo mabadiliko ya tabia ya nchi katika level ya chini kabisa. Nishati mbadala ni nishati ambayo itatuwezesha katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu tumeona wanawake hususan vijijini wamekuwa wakikata miti kwa ajili ya kutumia kwenye masuala ya kuni na kupikia, lakini nishati hii inaweza ikasaidia katika namna ya kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia kurahisisha wao kuweza kufanya vitu vyao vingine na kuachana na masuala ya kwenda katika misitu na kukata miti, na hivyo pia itasaidia kuimarisha afya zao, kwa sababu ule ukataji wa miti na kufanya kuwa kama kuni na kuendelea kupikia kwa kutumia kuni inahatarisha afya zao, lakini pia inaendelea kuhatarisha hata mali asili, amini rasilimali za taifa ambazo ni misitu na miti. Kwa hiyo ni muhimu sana kuona kwa namna gani tunaweza kuendeleza swala hili la nishati mbadala, lakini pia tukihusisha watu ambao wapo katika maeneo ya vijijini waone kwa namna gani kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kutumia nishati mbadala, lakini pia kuwapelekea nyenzo na rasilimali ambazo zitawasaidia sasa kuachana na matumizi ambayo sio sahihi, ambayo hayaendani na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ushauri wangu wa kwanza ni ile uhusishwaji wa jamii ile ya chini, kwa sababu wao ndio wahusika wakuu au wao ndio wanaoguswa kabisa na zile athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo katika kazi zetu tunazofanya katika namna moja ama nyingine, basi tuone haja na umuhimu wa kuweza kuwahusisha hizo jamii za chini kabisa, ikiwemo wafugaji, wakulima na wavuvi, kama walivyoandaa mdahalo huu hawa partners ForumCC pamoja na wadau wengine. Ni kitu kizuri kwa sababu wao wanakuwa wanagusa zile jamii za chini na wao wanakuwa wanaona kwa namna gani zile jamii zinaweza zikatoa mawazo yao na mawazo yao kuweza kufanyiwa kazi katika level ile ambayo inatakiwa.